Furahi, yani kujiona sisi wote tumekusanyika hapa. Alafu pili, hatuna oga wala hatuogopi. Tunaongea kwa uwazi ndani ya Gamba.
Tena mchana
Mchana kweupe. Tumuogope nani?
Hamna mtu
Hapa.
Na mwanga wote.
Mimi hata sioni sababu ya huyu mfalme kuwepo katika ardhi hii ya Gamba. Ana kazi gani?
Hamna kazi yoyote anaifanya.
Hana kazi yoyote anayoifanya. Mimi sasa ninachotaka hapa sasa hivi kila mmoja aanze mashambulizi kama alivyofanya Zawadi mkamwanangu. Sana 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 sana. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae na mashambulizi. Umeelewa? Ukipita mtu akikutizama tu.
Kata.
Mtu ukipita sijui kafanya hivi, kata.
Chinja.
Sasa hapa mimi ninachosema tusambae, kila mmoja ajiandae kwa mashambulizi.
Yaani mkuu, mimi niko nachotaka hapa. Yaani ardhi tuibebe sisi.
Sawa sawa.
Umeona eh?
Iwe
Yaani tuogope.
Sawa sawa.
Katembo! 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 Katembo!
Maya ni pauku. Kwani? Nani? Ni hapa Sumaya. Uko wapi bana sikuoni? Nipo huku. Geuka nyuma.
Wa moto moto. Asanteni sana wana ardhi wenzangu wa Gamba. Mimi ndio nilowaita hapa kwenye hiki kikao, kwenye ngome yangu. Mimi kila nikiitisha vikao, kuna wengine wanafika na wengine hawafiki kwenye vikao. Sasa nimewaita hapa, kwa nini wengine hawafiki kwenye vikao wakati mimi nawaita hapa?
Chifu, kuwa mwazi. Huyu asiyefika kwenye kikao mtaje ni nani?
Haya matatizo yanakuhusu wewe Mkoto. Kikao
Gamba, katika kikao hiki una mchumba anampenda huyo. Yaani wewe acha tu rafiki yangu.
Mimi ninaona hapa hata mlichoniitia sikijui. Nyinyi watu wawili mnatupiana mpira. Mimi mmeniitia nini hapa?
Hiki kikao wewe hasa ndio kinakuhusu. Wewe huhudhurii hapa kwenye vikao.
Wewe kweli bule. Wewe bule. Uelewi wajibu wako ni nini? Mimi kuhudhuria kwenye vikao ninahusu nini?
Wewe ni mkubwa katika hii ardhi ya Gamba.
Ukubwa wangu sio mimi wa kuitisha vikao wala kuwepo katika vikao. Na wala sioni sababu ya mimi wewe kuniita kwenye vikao kama hivi. Twende mjukuu wangu.
Mwacheni, mwacheni, mwacheni. Mwacheni.
Hey, mwacheni.
Kula.
Hivi kweli mtu anaondoka hivi hivi? Uone kwamba anavunja heshima yako?
Jamani, Bimkota kama ameondoka, yeye ndio chanzo cha matatizo katika hii ardhi ya Gamba. Vikiitishwa vikao, yeye hafiki.
Chief, mimi naona uongozi umchukulie adhabu kali huyu mtu, kwa sababu kaonyesha dharau kubwa mbele yako, mbele ya macho yetu.
Na yeye Bimkota ndiyo anasababisha matatizo mengi sana katika jamii, na ndio maana hafiki kwenye vikao.
Dharau mwiba, mguu utatende.
Mimi nasema sawa sawa, uongozi utamshughulikia, nyinyi mgoje matokeo.
Uko sahihi kabisa mwenyekiti.
Lumpiza wa moto moto. Lumpiza. Jamani, naomba mtawanyike, uongozi utamshughulikia mara moja. Sawa sawa jamani? Sawa. Haya, tawanyikeni.
We Mwajabu.
Be,
Toka saa hizo huu moto umesema umewasha, mbona hauwaki?
mbona mimi nimewasha?
Eh? Na huo mchele bado toka saa hizo.
Tayari sasa hivi namaliza.
Toka saa hizo mtoto mvivu wewe. Eh? Bora hata mngekuwa wawili mngekuwa mnasaidiana. Fanya haraka bwana.
Ila nini?
Kila kitu hajui.
Mimi unamshirikisha ila hajui.
Yaani kila kitu hajui. Hauna mawazo.
Sina kitu kimoja. Kwamba kuna vitu vingine sio vya kuzungumzia. Sawa. Jaribu kuzungumzia masuala yale ya msingi kama ili swala zima la huyu dada yetu Ligoya. Sawa, jinsi jua matatizo yake yanasumbuliwa. Unaona bwana, kwa sababu yule dada mpaka sasa hivi yani kwamba yani anazidi, sawa, anazidi kuteseka. Hii ndio swala la kukaa na kujaribu kulizungumzia tunamsaidia vipi kuliko kuzungumzia masuala mengine.
Sana. Yaani mimi ndio maana sasa nakubali na unapokaa wewe hakuna kitu kinachoharibika. Sio huyu.
Na alafu kizingatia huyu ni ndugu yake. Mwana bwana, kitu tukae na kumzungumzia yule dada. Si wewe ndugu yako labda kumzungumzia vipi?
Mwenyewe nashangaa kwa sababu siku ya tukio alikuwa shambani. Sasa narudi nyumbani kuna mtu kwamba hali inazidi kubadilika na kila siku inazidi kwenda mtu anazidi kubadilika. Kila dawa tunatumia ndio chachu ya kumuongezea matatizo yake.
Itakuwa amekanyaga kitu cha ajabu.
Maana yake ukipita tu pale kwa njiani unajua kabisa
kama cha ajabu ambacho kitaribika kwa sababu dawa zote tumemaliza, kila mtu ambaye anamjua mtaalamu wa dawa tumemaliza kote. Na tatizo linazidi kuongezeka.
Sikia, mimi kuna wazo ambalo mimi ninalo. Sawa, lakini nitakuja kuongea na nani? Nitakuja kuongea na mama yako, Bieda. Kuna babu yangu huyu anawezekana akaweza.
Kwa anaweza kutusaidia.
Anaweza akawasaidia. Ila kutoka naye yuko mbali. Basi ndio maana nikasema lazima nije niongee na mama yako pale. Lakini kwa sasa hivi kwa kutokana na muda nilimwacha dada yangu au mdogo wangu Mwaru alikuwa ameenda kisimani. Kwa nadhani mpaka sasa kasharudi, chakula kishakuwa kiko tayari.
Sasa kashaanza.
Zungumzia hilo sasa.
Sasa dada yako leo mvivu kuliko mpaka sasa hajakuwa atakuwa hajafika bado.
Naenda sasa.
Tunaenda.
Tunakuja sasa.
Mtoto ana mahindi kula kisha. Mimi nakwambia mtoto mwaka wewe ukaolewa.
Sasa mimi yangu ni
Hakuna cha urafiki wewe mtoto una mahindi kula, mimi nakwambia tu yani.
Wewe pengua acha roho mbaya bwana.
Huyu mtoto ana mahindi kula nyumbani. Kala. Hivi nyumbani sisi tumemtimua huyo.
Tuondoke kula, tunajaribu kusaidiana, chakula ni
Kusaidiana gani wewe bwege wangu uko unapenda msaada?
Ungemsaidia dada yako mwali kuteka maji.
Hayo maneno ya dharau Pinku, hayo maneno ya dharau.
Sio dharau, mimi nakwambia wewe kidevu, mimi nakwambia wewe kidevu hiyo.
Wewe vipi bwana?
Huo ni ukweli kabisa, huyu mtoto anapenda kula.
Sasa huyu si rafiki yangu, unaongea gani?
Nyumbani alikuwa anakula, sisi tumemtimua huyo.
Wewe mtoto wa kiume.
Sawa, si mimi naenda kula naye, sawa, mimi naenda kula naye.
Wewe mtoto wa kiume jitahidi.
Mimi nakwambiaje mwaka huu wewe? Mwaka huu wewe tujiangalie sana hapa mtaani.
Sio hivyo, chakula kitu cha kawaida. Nyie vipi?
Mimi nakwambiaje huyo? Huyo mtoto huyo. Mimi nakwambiaje? Sio dharau kidevu wewe bwege, mimi nakwambia.
Dharau hizo. Hizo dharau.
Yaani swala la kula, swala la kula.
Mtoto anapenda sana kula. Nyumbani alikuwa anakula asubuhi, mchana, jioni. Sisi tumemtimua nyumbani yule mtoto, mimi nakwambia.
Afu kulima hataki. Yaani yeye kutwa tu akisikia hapa swala la kula.
Huyo mtoto huyo, mimi nakwambiaje kile kitoto kinapenda kula kweli kweli, hatari.
Yaani mbona akisikia swala la kula tu huyu.
Nyumbani alikuwa anakula.
Swala la kula tu huyu.
Nyumbani sisi tumemtimua.
Hivi jamani, vipi kuhusu Zawadi kwenye kijiji?
Ni kweli, yani Zawadi utadhani kuolewa kaanzae katika dunia hii au katika kijiji hiki.
Nye, tungeachana nalo kwanza swala la Zawadi. Eh? Tungetafakari kwanza swala la Ligoya, ile hali aliyokuwa nayo. Lakini kweli anahuzunisha. Kweli hata mimi mwenyewe namuonea huruma kwa ile hali aliyokuwa nayo. Basi hivi tutamsaidiaje juu ya hilo?
Mimi naona cha kumsaidia ni kwenda nyumbani kwao mara kwa mara, kwenda kumfariji yeye pamoja na familia yake.
Kweli inatakiwa tuwe karibu kumfariji kweli na tuwe karibu naye. Lakini hata sijui ni kitu gani kilicho, sababu alianguka tu shambani afu nashangaa. Na sijui kama atapona.
Sasa unaongelea kupona, kuhusu kupona anayejua Mungu kama atapona au hatopona. Kwa hiyo unavyoongelea sijui kama atapona unamaanisha atapona.
Pole. Hebu nani taratibu huo mkono huko. Pole mwanangu. Pole basi, pole. Pole mwanangu. Pole, pole, pole.